Ushindi umezidi kuwa mwingi kati ya wasanii hao wawili, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kutoka kwenye record label ya Konde Gang. Of course tunafahamu kwamba mambo yamezidi kuwa ya moto sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia watu wamezidi kuonyesha kwamba nani ni mbabe kati ya hawa washikaji wawili. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza ukapata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. Ifahamike tu kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya moja kati ya kolabo kali sana pamoja na Mr Flavour na imeweza kuwa ya moto sana. Ukiangalia mle ndani, Diamond Platnumz ameweza kuonyesha unyama mwingi sana, na kiukweli watu wengi wameweza kuzungumza mambo mengi sana kutokana na ubunifu ambao ameendelea kuonyesha Diamond Platnumz kwa kazi yake ya muziki, na mshikaji amekuwa hapoi, amekuwa akiendelea kuwaumiza sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, hii ni story ambayo nimefanya mimi nikusogezee na imenifanya pia niweze kukuletea hiki ambacho kimeendelea baina ya hawa washikaji wawili, yani Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kwa nini tunawazungumzia hawa? Ni kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko mjini Instagram. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wote hawa hakuna ambaye amemunifollow mwenzake kwenye kurasa zao za Instagram. Bado wameweza wanasema kila mmoja amemfollow back mwenzake, amemfollow back. Kwa hiyo kila mmoja anaona kile ambacho kinaendelea baina ya vitu ambavyo wanakuwa wanaviposti. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram mapema leo aliweza kuposti na kuonyesha kwamba atakuwa ana show, moja kati ya show ambayo ataifanya kutokana na kile ambacho amekuwa kikitangaza kwenye moja kati ya app ambayo inasimamia kazi za muziki na vitu kama hivyo. Hasa baada ya Harmonize kuweza kuposti hiko kitu na kuandika caption ambayo watu wengi alikuwa anawaelekeza mashabiki zake kwamba muwe tayari na tarehe 9 ataweza kufanya jambo lake na vitu kama hivyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz hakukaa mbali sana, naye pia akaweza kutoa alert na kuwaonyesha mashabiki zake kwamba jamani, msione kama nimelala baada ya kuachia kolabo yangu pamoja na Mr Flavour, basi sio mbaya kama mkidondosha komenti zenu hapa nyingi za ushindi mwingi ili niweze kuachia kazi yangu nyingine tena. Kwa mara nyingine tena tunafahamu kwamba watu wengi sana wamekuwa wakisubiri nyimbo kutoka kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ametulia kwa muda mrefu kidogo, tukiachana na hizi collab ambazo amekuwa akizifanya, basi watu wengi pia wameendelea kuzungumza jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameendelea kuchill sana. Wengi walikuwa wanasema kwamba huenda ni kwa sababu anasubiri labda tuzo za BET ziweze kutolewa na vitu kama hivyo ili aweze kuwa huru zaidi, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho Watanzania wengi sana wanasubiri. Sio tu Tanzania, East Africa nzima imekuwa ikitolea macho na kusubiri ikiwa ni Diamond Platnumz au ni nani ambaye ataweza kuichukua hiyo tuzo. Na wengi wamekuwa wakimzungumzia Diamond Platnumz kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifanyiwa promotion na watu mbalimbali. Itoshe tu kusema kwamba tunatamani sana kuiona hiyo tuzo ikiwa hapa Tanzania. Of course mambo mengi yamesemwa na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakipigia kampeni ili aweze kuipata hiyo Burna Boy, lakini kuna baadhi pia wa Tanzania wameendelea kushikilia msimamo wao na kutamani hiyo tuzo imfikia Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa hapa nchini Tanzania. Na zimebaki siku kadhaa tu kwa sababu ni tarehe 27 ambapo hizo tuzo zitaenda kufanywa, moja kati ya tuzo ambazo ni kubwa sana dunia ya kwetu hii duniani, na watu wengi pia wamekuwa wakizungumzia. Kwa hiyo tutegemee ujio mpya wa nyimbo mpya kutoka kwa Diamond Platnumz, na tunasema hizi ni tambo baina yake pamoja na Harmonize. Lakini pia ukifuatilia kupitia peji mbalimbali za udaku, leo watu wameweza kulinganisha kile ambacho aliweza kukifanya Alikiba na nyimbo yake ya Ndombolo ndani ya saa moja na hiki ambacho ameweza kukifanya Mr Flavour pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu watu wamekuwa wakiangalia sana views. Kwa hiyo views ambazo Alikiba aliweza kuzipata na nyimbo yake ya Ndombolo zimeweza kuzidi zile ambazo ameweza kuzipata Diamond Platnumz pamoja na Mr Flavour, kwa sababu wao ndani ya saa moja wamepata views zaidi ya 55,000, lakini Alikiba alikuwa na views zaidi ya 100,000. Kwa hiyo watu wakasema bado nyimbo ya Ndombolo ya Alikiba King of Music itabaki kuwa bora hata zaidi. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameweza kuandika hivi na kusema kwamba showtime, alafu then akaweka emoji ya moto, alafu baadaye akasema ladies have got a summer challenge for you, let me know who is ready.
Akawaachia watu waweze kutoa komenti zao kwa kile ambacho wamekuwa wakikisubiri kwa hamu sana, kwamba ni ujio mpya wa Diamond Platnumz, nyimbo mpya ya Diamond Platnumz. Sasa sijui ni lini itatoka, ila tunasubiri, tuendelee kusubiri, huenda muda wowote anaweza akaiachia, na kiukweli tunasubiri pia albamu yake. Kwa hiyo tunasubiri vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz, kutoka record label ya WCB. Nikukumbushe tu kubaki na sisi hapa kwa sababu utaendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea.